Hello brother. Eh brother, nakusikia.
Wewe umeshukia wapi?
Ndugu yangu, nameshukia hapa Chalangu hapa.
Wewe ndugu yangu, mimi nimekwambia shukia saa ngapi? Sio Chalango huko umepotea.
Ai, kwa hiyo nampotea kabisa. Eh, jamani. Nameshuka hapa Chalangwa, nameanza kukatisha, nimekatisha njia ya pembeni na nimeingia kwenye msitu hapo kuna miti mengi mengi hapa.
Wewe, mimi nimekwambia shukia saa ngapi? Wewe umeshukia Chalango huko umepotea ndugu yangu.
Eh, ndugu yangu, jamani. Sasa kwa nifanyaje? Nimeshuka niko nilipoli poli. Kwenye lipoli poli hivi.
Huko umepotea ndugu yangu. Sasa fanya hivi. Tafuta lami ilipo, alafu rudi kabisa, alafu ukishafika lami utanipigia.
Sasa nianze kutafuta lami tena, inameacha mbali ndugu yangu brother. Yani hapa sasa, jamani mambo ya machimbo haya. Sasa hapa nataingilia wapi sasa?
Wewe tumia akili, tafuta lami ilipo, alafu utanipigia.
Sema sasa, jamani mambo makubwa leo jamani, mambo ya machimbo haya. Ah, naanza kuhangaika tu, narudi tena korongoni huko. Acha nipite huko.
Kazi imefanyika vizuri kijana.
Sawa sawa.
Hapa kilichobaki ni kumchuna ngozi huyo. Sawa.
Sawa.
Ngozi yake inahitajika kabla ya saa 8.
Nimekuelewa.
Tulie. Naona kama kuna mshamba anakuja maeneo haya. Hebu nifuate. Sikiliza. Hakikisha huyu jamaa tukimbie. Lazima tumchune ngozi.
Sawa.
Lazima achunwe. Cha kufanya, naomba tumfuatilie mara moja. Silaha iko wapi? Twende.
Halo brother.
Eh, wewe umefika lami?
Ah, brother, na lami ya wapi mwanangu, lami ya wapi mwanangu, umenipa mateso kwa lami, yani mateso kwa sana.
Uko wapi bwana?
Ndugu yangu nakwambia nimekuta jamaa mtu amemchinja, nakwambia ndugu yangu. Hapo majamaa ananikimbiza kwa sana, yani nakimbia kibaya na michoka hapa ndugu yangu. Mbona unanitesa ndugu yangu mimi, yani nisirudi majimbo tena, nakwambia ukweli mimi ndugu yangu. Kwanza niache kwanza, atanikamata huku.
Kwa vipi huko?
Hauko, hayupo.
Anafanya najua kimbia. Sasa sikia. Natakiwa huyu tukimkamata tutoe na figo. Sawa? Na mimi tupate figo, tupate ini. Sawa? Maana ile ni ile imejileta yenyewe baba.
Atakuwa yuko maeneo haya haya.
Sasa cha kufanya, hebu sikia. Huyu haiko mbali. Pita hivi nipite hivi.
Brother.
Vipi, hujafika lami ndugu?
Nitafika wapi lami ndugu yangu wakati wa jamaa wameniandama wananikimbiza kibaya mno. Saizi hapa wamefika tu na wamejificha kwenye kichaka ndugu yangu, wamekaa wananisubiri, wananiambia wanachinja, wanataka maini yangu na mabandama watoe kila kitu ndugu yangu na utumbo. Sasa nitafanyaje? Ndugu yangu jamaa, yani mimi sirudi machimbo tena, yani mimi sirudi machimbo. Kwa kweli machimbo kama ni hivi mbona wataniua sasa? Wewe nimekwambia kabisa jamani, nimekuta pale amefariki, wamemchinja, wamemkata lishingo kabisa kwenye koromeo hapa. Wewe unaniambia nifike lami. Nitafikaje ndugu yangu?
Sasa kwani wewe uko maeneo gani?
Mimi niko kwenye mlima hivi kwenye lichaka fulani, misitu mamiti tu mengi, hamna nyumba.
Sasa jitahidi, yaani kabla hujafika jioni wewe umeshafika lami.
Sasa nitafikaje lami ndugu yangu? Kila nikizunguka wajamaa wanakimbia, wana mbio vibaya mno. Jamaa mmoja ameshika na bunduki, wanafikiri nitapitaje?
Ndugu yangu, wewe ni mwanaume.
Sasa najikazaje mlaza? Najikazaje mlaza? Bali na mambo ya utani. Najikazaje? Wewe jamaa unafanya utani wewe kwa kweli. Wewe unataka nifariki wewe jamaa. Hii jameni. Yaani huku ndugu yangu.
Nasikia
Nakusikia.
sasa
Nakusikia.
usiposikiliza hadi utakutana na mambo ya ajabu. Jitahidi, wewe ni mwanaume, jikaze.
Sasa natajikazaje wakati huku nakwambia jamaa ananifukuzia lwa nyuma. Kila nikienda lwa mbele jamaa mwingine ameshika bunduki, mwingine ameshika likisu ndugu yangu. Jamaa hawa watakuwa ni wagonga nyondo hawa, ni wenyewe hawa. Ndugu yangu anichuna lingozi, namkuta jamaa amemchuna jamaa wewe. Nabu nisaidie basi bwana, nenda hata kituo cha polisi wacha nisaidie huku kutoka kazi.
Basi wewe jitahidi, alafu ukifanikiwa utanipa taarifa.
Sasa nante ndugu yangu, kumbe kama ni hivi machimbo ndugu yangu niliita kwa kunitega hii jamaa, niliita kwa kunitega. Bwana umekata simu sasa.